Nikasema hakuna mchawi anaweza kukuroga akitokea Kigoma, akitokea Arusha. Unarogwa na jirani yako, aidha ndugu yako, baba yako, mama yako au jirani yako. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, adui wa mtu ni wa karibu. Yesu alisalitiwa na Yuda aliyekuwa amempa mkoba, anamwamini kama mweka hazina kabisa, ndiye aliyemsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukisalitiwa na ndugu yako au mume wako akikufanyia vituko au mke wako, usishangae kwa sababu ni Biblia. Hebu kaa mbele za Bwana muombe na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakielewa hapo? Kabisa, yani kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kabisa? Kabisa. Wangapi mnaelewa? Kila mtu achukue 5,000 5,000 nijue kama ameelewa. Hafu ainyoshe hivi, naelewa hivi. Nakutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni kuna mtu ameshaanza kusema mtumishi ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Sasa anasema wanakusanyika na wanajificha.
Anasema kwamba usiangalie nyayo zangu,
56:6 ile Zaburi, Usiangalie nyayo zangu,
kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Yaani mtu akifanikiwa kuchukua nyayo zako, maana yake nafsi yako ameichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi anazungumza, maadui zake wanamfuata, wanakusanyika, wanajificha, kisha wanamuotea nafsi yake, wanaziangalia nyayo zake. Wanaoangalia nyayo zako washindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo miguu ina kazi kubwa sana katika ufalme wa Mungu, lakini ina umuhimu sana katika maisha yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nitoe mfano. Sisi vijana tunasema ni mfano tu wa kizushi, si ndio hivyo mchungaji? Mama anaitwa mama nani? Alafu jina lake?
Anaitwa Hagar.
Hagar Philemon. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wakati unamchumbia, amen,
Amen.
Ulipaa au ulienda kwa miguu?
Nilitembea kabisa kwa miguu.
Amen. Sema amina. Si unaona miguu ilivyo na umuhimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu. Kwa hiyo kila kiungo kinategemeana. Si ndio hivyo mtumishi? Kinategemeana kabisa. Miguu ni muhimu sana. Kwa hiyo tutakapokwenda kufanya maombi, tutafanya maombi kwa ajili ya miguu. Leo tutafanya maombi kwa ajili ya mikono na ikiwezekana tugusie miguu kidogo. Lakini naona tu saa 12 kamili nitumie dakika 10 nianze kidogo kwenye macho. Sema macho. Kwa Kisukuma mnasemaje? Miso. Sasa tukizungumza miso hiyo, tuna macho tutakayoangalia hapa ni macho ya kiroho. Kila mtu macho ya mwili anayo hapa. Ninaona tu nikisema nitazame, unanitazama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tugundue kwamba katika kutazama kuna nguvu ya kuona. Kuna watu hawana nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona inaambatanishwa na roho fulani inayokuwa inakuwezesha kuona. Kuna watu wana macho kama Yesu alivyozungumza na kitabu cha Nabii Isaya, lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu? Ulishawahi kukutana naye wapi Yesu mpaka ukamwamini? Ulishawahi kumshuhudia Yesu kwa macho? Macho yako kwamba mimi huyu ni Yesu Bwana. Ulishawahi? Okay. Kwa nini sasa unamfuata Yesu? Kwa kusikia. Tofauti na kusikia matendo. Tofauti na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu una macho ya rohoni ambayo ni imani, ni macho ya kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikaa unasikia moyo wako unasema kweli Yesu yupo na kupitia Yesu ninapona jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye alishawahi kumuona Yesu. Siku moja Bwana tukiwa kanisa, nilikuwa nasali na huyu jamaa, mtu mmoja akalipuka pepo. Yo, nimemuona Yesu, nimemkuta Coco Beach amevaa bukta. Yule mchungaji akasema kamata huyo, toa nje. Ana pepo. Amniache mimi kabisa. Yesu nimemuona Coco Beach amevaa bukta. Nikasema huyu jamaa muongo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wote tumempokea Yesu kwa njia nini? Ya imani. Kuna watu macho yao yametiwa giza. Hawaoni katika maisha yao.
Hata wakati mwingine semina zikipita, hata ukihubiri ujumbe mzito ulioambatana na nguvu za Bwana, mtu hawezi kuona kwa macho kwamba hapa kuna Mungu anapita, hapa kuna Mungu anafanya kazi. Na hapo ndipo watu wanapopishana na miujiza yao, kwa sababu macho yao yametiwa giza, yametiwa upofu, ambapo wanatakiwa kupokea uzima wao wanahisi kwamba bado ni wagonjwa, ambapo baraka inakuja wao wanadhani bado wapo katika hali zile zile. Lazima tuwe na macho ya rohoni wapendwa, ili tuweze kutembea na Bwana. Na wakati mwingine tunaishi na watu wabaya. Mtu mbaya huwezi ukamjua kwa macho ya mwili, sawa? Amina. Hata kanisani mkiwa na mchawi hamwezi mkamjua kwa macho ya mwili. Lazima macho ya roho yafanyaje? Yafunue. Amina, amina. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Askofu mmoja Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Yombo Dovya nadhani, karibia na TANESCO, anaitwa Askofu Mwasomola. Anamuita sana Mungu. Sasa lile kanisa alikuwa mwenyekiti na katibu, kumbe wote ni wachawi. Mwenyekiti ni wa mama, ndiye aliyemfundisha katibu. Wanaroga, wamemiliki mchungaji. Tena yani wachawi wana spidi ya kufanya vitu kwa kasi, si ndio hivyo? Huyu ni mbaya kwangu kama huna macho ya rohoni. Mungu anatakiwa akupe macho ya rohoni, ndio utakayemjua huyu ni mwema kwangu, huyu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kwa hisia. Kuna watu wanahisi tu, akishamuona bibi kizee anasema ah, haka kachawi haka. Sio bibi kizee mchawi, hata mtoto anaweza akawa mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu uchawi ni roho. Amina, amina. Amina wapendwa. Sasa lazima Mungu atupe macho ya nini? Ya rohoni. Macho ya rohoni, tafsiri ya macho ya rohoni maana yake ni kuona tofauti na wengine wanavyoona, au ni kulichukulia jambo tofauti na wengine wanavyolichukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo watu wanasema Magufuli katika awamu yake hii hakuna fedha, hakuna hela. Amina, amina. Wewe mwenye macho ya rohoni unasema fedha zipo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Unaona, lakini hapo nazungumzia macho ya rohoni. Wakati watu wanasema huu ugonjwa unaua, utakufa wewe, wewe macho yako yanaona ambayo unasema a, Yesu yupo, najua nitapona. Macho ya rohoni. Yaani macho ya rohoni yanachukulia jambo tofauti na mwanadamu wa kawaida ambaye hamjui Kristo kwa namna anavyoweza akalichukulia. Wakati wengine wanawaza kwamba hapa tunashindwa, wewe unaona ushindi. Na ndio maana macho ya mwili ya wana wa Israeli katika bahari ya Shamu wanaiona bahari. Amen, amina. Lakini Mungu anaona njia, anamwambia Musa, na nini? Fimbo, piga maji wavuke. Watu wanashangaa, tunapita kabisa maji huku mengine huku. Kwa wasomaji wa physics haiwezekani, maji hayawezi yakagawanyika katikati, yani haiwezekani maji yakakaa huku na tena unaambiwa ni kina kirefu, yani kama yangerudi yanafunika bila kuonekana kama majeshi ya Farao yalivyofunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine macho ya rohoni maana yake anatazama jambo kwa mtazamo wa tofauti, na macho ya rohoni yako kinyume na sheria na taratibu za kibinadamu. Sema amen. Wakati Mariam anaambiwa na malaika, utapokea mimba, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho. Kwa sayansi hilo jambo halipo. Na ndio maana ukikutana na mtu anakuambia Yesu sio Mungu, sio mwana wa Mungu, muulize ni mwanadamu gani alishawahi kuzaliwa pasipo kuwepo na mwanaume? Ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibinadamu wanasema haiwezekani, lakini kwa macho ya roho yanasema hili jambo linawezekana. Na Mariam anasema litakuwaje hili neno? Mungu anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakufunika kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine, ili mtu awe na macho ya rohoni lazima ahakikishe Roho Mtakatifu yuko ndani mwake. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa macho ya rohoni ili upate kuona kama Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samueli akiwa na macho ya mwili anawatazama wakina wale ndugu zake na Na Daudi kama majitu yaliyopanda, anajua kwamba hapa kuna masihi wa Mungu. Mungu anasema no, huyu sikumchagua, huyu siye, huyu siye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sara anajitazama kama mwanamke aliyezeeka, Bwana mwenye macho ya roho anasema wewe utapata mtoto majira kama haya mwaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tusipokuwa na macho ya rohoni, tunaweza tukachukulia vitu kwa namna ya kimwili, lakini mwenye macho ya rohoni anachukulia mambo kiroho na kimwili. Ujue kuna sehemu ambapo panahitaji utafakari kimungu, lakini kuna sehemu ambapo panahitaji utafakari kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Biblia Mathayo 5:29, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Macho. Kuna nguvu katika kutazama. Wakati wana wa Israeli wamefanya manunguniko jangwani, Mungu akaagiza nyoka wa moto, wakawa na wagonga wanakufa. Musa akaomba, Bwana akasema tengeneza nyoka wa shaba, muweke kule juu, kila atakayeng'ongwa na nyoka, atakayemtazama atakuwa mzima. Walipokuwa wakitazama kwa macho wanakuwa wazima. Wakati mwingine haujawa mzima kwa sababu bado una macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe.
PTVTANZANIA online.
Asante kwa kuichagua Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.